Zubeda akashtuka kumwona Lili kwenye hali ile, akasema da, Lazaro kashamrudisha kwenye ukichaa. Mama Lili alipomuona Lili kwenye hali ile akaanza kulia huku anamkimbilia mwanaye. Zubeda naye akamkimbilia Lili, wakamkimbiza mpaka wakamshika na kumpeleka kwenye chumba ambacho huwa anawekwa. Mama Lili akawa analia huku anasema, imekuwaje tena jamani? Mwanangu si ulikuwa sawa? Jamani jamani, Lili, Lili. Lili akawa anawaangalia huku anatafuna gauni lake alilolichana chana kwa kulivuta kutaka kulivua. Mama Lili akawa analia kwa uchungu sana. Zubeda kwa huruma akajiambia Lazaro anachofanya sio sawa. Wakati Zubeda na Mama Lili wanaendelea kumwangalia Lili kwa huruma, huku mama yake akijiuliza imekuwaje, ghafla mlango ukafunguliwa. Ndonge akaingia. Alipoingia akamkuta Lili kwenye hali ile aliyonayo. Kwa mshangao akamuuliza Mama Lili, mama, si umeniambia mke wangu yupo sawa, amepona, mbona naona yupo kama nilivyomuacha? Mama Lili huku analia akasema, baba, yani hata sielewi nini kinaendelea. Lili alikuwa mzima kabisa, tumezungumza sana, tumekula chakula pamoja, akawa ana hamu sana ya kukuona wewe na mwanaye. Sasa tunashangaa ghafla dakika 5 zilizopita mtu akaanza kukimbia huku anapiga kelele za kushangilia akiwa anavua hiyo gauni aliyoivaa kwa kuichana chana. Si unamuona alivyo msafi, alioga vizuri kabisa, akavaa na nguo yake vizuri. Kwa kweli sijui. Zubeda akasema, shemeji, sijui nikwambieje, mimi nimezungumza naye sana, yani hatuelewi kwa kweli. Mume wa Lili akasema, basi inaonekana hakuwa amepona, nyinyi mlijichanganya tu, au labda akili zilikaa sawa kwa muda. Anyway, nimeacha wageni ofisini kwangu, nikaamua nije kumuona mke wangu, lakini bado namkuta huyu. Huyu si Lili mke wangu. Ndonge kwa hasira akafungua mlango na kuondoka. Mama Lili akabaki analia. Zubeda akambembeleza, kisha akamwambia, mama, kuna jambo nataka nikueleze, lakini nitaomba uwe na subira, linahitaji uwe na subira sana. Mama Lili kwa shauku akauliza, jambo gani? Zubeda akamwambia, bila shaka ungependa kumuona Lili akiwa amerudi kwenye hali yake moja kwa moja. Mama Lili akasema, Zubeda mwanangu, kwa kipindi chote cha miaka 10 hicho ndicho ninachokihangaikia. Zubeda akakaa kimya, akawa anatafakari moyoni, akajiuliza amueleze Mama Lili kuhusu Lazaro au aachane naye. Zubeda akajiambia, lakini akiacha Lazaro kesho anaondoka na kurudi kwake, Lili ataendelea kubaki katika hali ile. Zubeda akamwambia Mama Lili, mama, unajua Lazaro alimpenda sana Lili sana. Mama Lili akasema, yani yule kijana kwa kweli kwangu ndiyo mtuhumiwa wa kwanza katika hali aliyonayo Lili, yeye ndiye anahusika kwa 100%. Zubeda akamwambia, nimezungumza naye sana, lakini amekataa kata kata kuwa hahusiki, ila cha kushangaza ana uwezo wa kumponya Lili, na hata hivi Lili alivyokuwa, yeye ndiyo kafanya, yeye ndiyo alimponya. Mama Lili kwa jazba akasema, unasemaje? Anamponyaje kama sio yeye aliyemtia ukichaa? Zubeda akamwambia, mama, taratibu, ndio maana nilikuambia unatakiwa uwe na subira. Hata mimi nilimuuliza hilo, lakini alikataa kata kata na akaniambia hakufanya kitu, alisamehe na kusahau, lakini Mungu amemtahini tena, amempa karama ya kuweza kumponya na kumrudisha kwenye uchizi mtu aliyemdhulumu. Hivi ndivyo alivyoniambia, na aliniambia anamponya Lili, mimi nije huku nitamkuta yupo sawa, nikifika nimwambie anahitaji kuonana naye leo jioni pale nyumbani kwetu. Na hicho ndicho nilichokifanya, lakini Lili alikataa, akasema leo ni special kwa mumewe, hawezi kutoka. Nikawa sina jinsi, ikabidi nimjibu Lazaro nilichoelezwa na Lili. Nilipomjibu akasema okay, sawa, achana naye, mimi kesho narudi kwangu. Akakata simu. Alipokata simu tu, Lili akaanza kupiga makelele, ndio ile kukimbia kimbia na kuchana chana nguo. Mama Lili kwa hasira akasema, yupo wapi huyo mshenzi? Hawezi kumfanyia mwanangu hivi, kama mtu hakutaki unamlazimisha. Zubeda akamwambia mama, sikia, nisikilize kwa makini mama yangu, kwani sisi tunachotaka si Lili apone au? Mama Lili akabaki kimya. Zubeda akamwambia, mimi sidhani kama kuna tunalohitaji zaidi ya Lili kupona.
Sasa haijalishi ataponaje, tunachotaka apone. Mama, Lili ameteseka sana, miaka 10 sio mchezo, amenyanyasika sana. Lazaro aliniambia nisimueleze yoyote kuhusu hili, lakini nimeshindwa. Siwezi kuvumilia kumuona rafiki yangu anateseka wakati dawa ipo. Mama Lili akasema, kwa hiyo unashauri tufanye nini? Zubeda akasema, hatujui Lazaro alitaka kuzungumza nini na Lili, lakini kwa vyovyote vile itakuwa ni mapenzi tu. Mapenzi yanamtesa Lazaro. Mimi ninachodhani Lili amkubali Lazaro, halafu wakati huo huo aendelee kuwa na Ndonge, awe nao wote wawili ili apate uzima, apate na pesa. Naona hii itakaa sawa kuliko kukosa yote. Mama Lili akabaki kimya kwa muda kidogo, kisha akasema, hivi Ndonge si hamjui kabisa Lazaro? Zubeda akasema ndiyo, hakuwahi kumuona wala kumsikia, lakini alikuwa anajua kama Lili alikuwa na mwanaume mwingine kabla yake. Mama Lili akasema, sasa mimi naona tumuite Lazaro, tumwambie amponye Lili, halafu awe anaishi humu ndani kama ndugu yetu, atapata ukaribu na nafasi nzuri ya kuwa na Lili, na Ndonge hatohisi kitu. Kwa ubize wa Ndonge si rahisi kuhisi kitu, anatoka alfajiri anarudi usiku sana, ni muda mchache sana anakaa nyumbani. Zubeda akasema, sijui kama Lazaro ataridhia. Unajua hatujui anachotaka ni nini, sisi tumefanya kubahatisha tu. Mama Lili akasema, mpigie simu Lazaro umuite aje hapa tuzungumze naye. Kwa jinsi anavyompenda Lili sidhani kama atakataa, sidhani kabisa. Hii ni fursa kwake. Zubeda akashusha pumzi, akatoa simu na kumpigia Lazaro. Baada ya sekunde kadhaa Lazaro akapokea. Zubeda akamwambia Lazaro, tafadhali sana na kuomba hapa kwa Lili, kuna dharura, nahitaji msaada wako, na kuomba sana. Lazaro akauliza, dharura gani? Zubeda akamwambia, ukifika nitakuelezea, lakini kwa sasa nakuomba please, njoo kwa Lili haraka. Lazaro akasema sawa. Zubeda akakata simu, akamwambia Mama Lili anakuja. Mama Lili akasema sidhani kama atakataa. Basi baada ya muda Lazaro akafika nyumbani kwa Lili. Alipofika, Zubeda na Mama Lili wakampokea. Zubeda akamwambia Lazaro, unajua Lili ni rafiki yangu kwa kiasi gani, utanisamehe, siwezi kuona anateseka wakati najua dawa ipo. Nimemweleza Mama Lili kuhusu wewe kuweza kumponya Lili. Lazaro akashtuka. Mama Lili akamwambia, baba, usishtuke, najua tulikukosea sana na najua una haki ya kufanya chochote utakacho, lakini mimi kama mama yake Lili nipo tayari kufanya chochote na kwa namna yoyote ile Lili arudi katika hali yake. Najua unampenda sana mwanangu, naye anakupenda pia, lakini unatakiwa ujue katika maisha wakati mwingine chenye nafuu ni bora kuliko chenye afadhali. Lazaro akasema, lakini kabla hajaendelea Mama Lili akamkatisha, akamwambia, sikia, na kuomba tena na kuomba sana, mponye Lili halafu uwe naye, lakini ili pasiwe na madhara utakuwa naye kwa utaratibu ufuatao. Mama Lili akamuelezea Lazaro mpango walioujadili na Zubeda mwanzo mpaka mwisho. Kisha akamuuliza Lazaro, unasemaje? Upo tayari kwa hilo? Lazaro akawa amekaa kimya bila kujibu lolote. Zubeda akamwambia Lazaro, ukiona mpaka Mama Lili anakubali jambo liwe katika mazingira haya, wewe uishi humu ndani, ujue ameshindwa kuvumilia kumuona mwanaye katika hali aliyonayo. Lazaro akasema sawa, lakini hili nyinyi ndiyo mmelipanga, mwenyewe ameridhia. Mama Lili akasema, mponye nizungumze naye, ataridhia, hata yeye anakupenda, basi tu ni mambo ya tamaa. Lazaro akasema twendeni alipo. Basi wakainuka na kuelekea chumba alicho Lili. Walipofika wakamkuta Lili amekaa chini ya sakafu, ameegemea ukuta, anawaangalia. Lazaro akasema, naomba shuka, shuka kubwa litakaloweza kunifunika. Likaletwa shuka akapewa Lazaro. Lazaro akakaa chini, akajifunika shuka kama anayejifusha, akawa haonwi na mtu. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali aliyovaa, akatoa fundo, akawa anataka kulifungua. Kabla hajalifungua, ghafla Lili Akainuka akamvaa Lazaro na kulivuta lile shuka akakimbia nalo nje ya kile chumba. Lazaro akainuka na kumkimbiza, sababu Lili alivyoinua lile shuka alichukua shuka pamoja na fundo. Zubeda na Mama Lili nao wakatoka na kuwafuata kwa nyuma. Lazaro akamkimbiza Lili mpaka akampata. Alipompata akalichukua shuka akalikunjua na kulikung'uta kuangalia fundo, lakini fundo halikuwepo.
Mwamba